Okay, moja ya story ambazo zina trend huku East Africa ni kuhusu Ringtone Apoko. Watu wengi mnamjua Ringtone Apoko, amekuwa ni gospel artist ambaye ametrend nchini Afrika nzima kwa muda mrefu sana. Ringtone Apoko ni msanii ambaye ni Mkisii ambaye amekuwa akiimba for a very long time, na kusema kweli nyimbo zake zimekuwa ni baraka kwa sababu imekuwa ikigusa wasee sana. Now Ringtone Apoko ame collaborate na wasanii wakubwa sana Afrika ikiwemo Rose Muhando na wengineo, na nyimbo zake imeweza kuenda sana na kuenea, lakini all of a sudden Ringtone aliweza kupotea. Baada ya Ringtone kupotea zaidi ya mwaka mmoja hivi, kabla apotee, Ringtone alikuwa ameanza kuingia kwa maskandal nyingi, yeye na wasanii wa secular, kuingilia wasanii wenzake, kufanya nini. Kuna mambo mengi ambayo Ringtone Apoko alianza kufanya ambayo sio ya Mwenyezi Mungu, okay? Hakuwa na mind his own business. Yeye ndiye alikuwa ni kama msemaji wa secular world. Alianza kuattend mikutano ya secular world more kushinda crusade za Mwenyezi Mungu. Hapo ndio Ringtone Apoko alianza kuchange. So right now as we speak, Ringtone Apoko